Ya Saeni. Saeni hoye! Ufunguzi hoye! Kukata utepe hoye! Basi nakata utepe.
Kama kupenda bora nipende mama yangu, kama kupendwa mimi nitajipenda peke yangu. Kilichokoza
Wa Kibaha, viongozi wa mtaa, kama mnavyofahamu, fedha zinaletwa kwenye akaunti za mitaa. Mheshimiwa mwenyekiti na kamati yake wa mitaa hii hawakuniangusha, hongereni sana. Hatukusukumana, hatujapelekana kwenye nidhamu, kwa sababu walionyesha nidhamu kuwahudumia wananchi. Wanastahili pongezi. Hongereni sana viongozi wangu wa mtaa, viongozi wangu wa kata na viongozi wangu wa baraza la halmashauri ya mji wetu. Sasa ndugu zangu, kazi ya kutunza jengo hili na kulisimamia iko mikononi mwetu, na mimi kama mwakilishi wenu ambaye tunaenda kupambana ili tusikae muda mrefu, tuanze tena hatua nyingine ya kwenda kwenye kituo cha afya. Lakini hatua ya kwanza inaenda kufuata sasa hivi ni kupambana kupata samani za kutosha, kwa maana vifaa tiba vya kutosha, ndio kazi ya kwanza. Tukimaliza hapo tunaenda hatua ya pili. Lakini ningeomba haya ninayoyasema sasa kwa niaba ya wananchi wa Kibaha, ndugu yangu DMO au kwa lugha ya huku Saeni District Medical Officer, unisikilize. Kwanza ni mategemeo yangu huduma itakayotolewa hapa itakuwa ni huduma yenye tija na inayompa mgonjwa imani ya kupona, kwa maana mawasiliano na mahusiano kati ya watumishi watakaofanya kazi hapa na wananchi wanaokuja kwa ajili ya kupata huduma za afya yawe ni mahusiano ya heshima, mahusiano ya upendo na mahusiano ya kupeana moyo na kuelimishana na kupata matibabu, ili kusiwe na malalamiko wakati tayari tumeshafanya kazi kubwa kama hii. Ni matumaini yangu tunao watendaji wazuri, kwa maana madaktari, manesi na wengineo, na ni mategemeo yangu haya ninayoomba kwa niaba ya wananchi watakwenda kuyazingatia chini ya usimamizi wao, kwa maana uzuri wa jengo sio hoja, lakini uzuri wa huduma ndiyo namba 1 tunayotaka kwa wananchi wetu. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Jambo la pili, ikiwa ni pamoja na zahanati hii na zahanati nyinginezo, ndugu yangu DMO, ningeomba kuwe na program maalum kwa ajili ya kutoa huduma za uchunguzi wa magonjwa yale yasiyoambukiza. Kwa mfano saratani, Na mengineyo yasiyoambukiza. Ndugu zangu wananchi, katika ulimwengu wa sasa hivi huna sababu ya kufa kwa ajili ya saratani ya matiti. Huna sababu ya kufa kwa ajili ya saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu kama unakwenda kufanya uchunguzi mara kwa mara, ukigundulika dalili mapema, unatibika. Kwa hiyo ombi langu au maelekezo yangu DMO, katika zahanati zetu zote na vituo vyetu vya afya, tengenezeni program hata kama ni mara moja kwa mwezi au hata mara moja kwa miezi mitatu, kuwe na hiyo huduma kama mlivyofanya leo. Na mmeona kati mliowachunguza, ulisema walikuwa sijui 30, wawili mmepata mashaka, mnawapeleka kwenye referral ili wawahi watibiwe, ili hata kama kuna tatizo kwa linajitokeza lijulikane. Vivyo hivyo kwa wanaume, uchunguzi wa tezi dume ufanyike, hata kama hatunao wataalamu hapa. Ni imani yangu tukiomba katika hospitali kubwa tutapata, ili wananchi wetu watambue na waweze kupata huduma hizi, kujikinga, usije ukakuta tayari tatizo lilokuwa linakunyemelea limeshakomaa na haliwezi tena kutibika. Wanasema mchelewa mwana kulia hulia mwenyewe. Sasa tusifike huko wakati zahanati imeshakuja karibu na sisi. Kwa hiyo la tatu sasa tupambane, na mbunge wako nipo kupata vitendea kazi. Unapokwama usisite kunishirikisha. Una nafasi yako na mimi na nafasi yangu, basi tupigane kwa pamoja ili jambo hili jema leo liweze kukamilika vizuri na wananchi wetu wapate huduma iliyo bora na huduma iliyotukuka, ili wafurahie matunda ya kazi hii kubwa ambayo tumeifanya. Misugusugu hoye! Wananchi wetu hoye! Nimalizie tu kwa kuwapongezeni wote. Niwapongeze wote wana Misugusugu. Niwapongeze wote mlioshiriki katika ujenzi wa zahanati hii. Niipongeze sana uongozi wa baraza la madiwani halmashauri ya mji Kibaha. Niwapongeze sana viongozi wa chama Misugusugu waliosimamia ilani hii na ikafanyika. Na niwapongeze sana wananchi walioshiriki kukamilisha ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho na kipekee nimpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametupelekea fedha nyingi Kibaha mjini kwa ajili ya maendeleo ya sekta zote: elimu, afya, barabara, umeme na kadhalika. Kazi kubwa zinaendelea kufanyika. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi, ametuheshimisha, na sisi tunatakiwa tumheshimishe kwa kuhakikisha miradi inakamilika na huduma kwa wananchi wake zinakwenda vizuri.
Zahanati hii wote mnajua tuna barabara ya lami bilioni 21. Tuna shule ya msingi Karabaka ambayo nayo utachagua tuizindue au tusiizindue. Sasa miradi ni mingi, muda ni mchache. Tuna Karabaka ambaye muda wote itachukua wanafunzi. Tuna sekondari ile hatujaizindua, na sasa hivi ina form 3, form 4 mwalimu. Form 3 ina form 3 nayo bado hatujaizindua. Sasa mpaka na kuonea huruma, sasa tukiamua kuzindua miradi ya kata ya Misugusugu na kata nyingine, mheshimiwa mbunge wetu hatafanya kazi nyingine zaidi ya kuzindua kila siku. Misugusugu oye! Mheshimiwa mbunge hoye! Kwa ni waombe sana, mheshimiwa mbunge anafanya kazi kubwa sana ndani ya halmashauri yetu, anafanya kazi kubwa sana ndani ya kata ya Misugusugu. Kwa naomba tumpe moyo, tumuunge mkono, na asitokee mtu yoyote ambaye atamsema vibaya mbunge kwamba hafanyi kazi. Sababu kazi tunazotaka ni hizi. Au unadanganya? Tunataka kazi gani? Si za zahanati, si ndio? Si tunataka barabara, si tunataka shule. Ya hizi ndio kazi ambazo yeye aliahidi. Kwa hiyo naomba wote tuwe askari wa mheshimiwa mbunge. Yoyote ambaye atamsema mbunge wetu vibaya, yote ambaye atamsema diwani wetu vibaya, yote ambaye atamsema rais wetu Mama Samia vibaya, tupambane naye hadi dakika ya mwisho. Nasema hivi kwa sababu wapo watu maendeleo haya hawayaangalii, wanaangalia mambo yao mengine, sawa? Lakini wananchi wengi sana wanaangalia maendeleo, huduma za kijamii kama hizi ambazo zinawasaidia na kuwagusa moja kwa moja. Kwa hiyo naomba tusimame kama wananchi, tusimame kama chama, tuwe na msimamo, tumsemee vizuri Mheshimiwa Rais, tumsemee vizuri Mheshimiwa mbunge, tumsemee vizuri Mheshimiwa diwani, kwa sababu kazi ambazo tuliwatuma zinaonekana. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji Kibaha. Tuna mkurugenzi mzuri sana na tuna wataalamu wazuri sana. Nyie mnajua baada ya mkurugenzi yule kuja, namna tunavyoshirikiana tumpata maendeleo mengi ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi pamoja na wataalamu wetu wote wa halmashauri ya mji, wakuu wa vitengo na idara wote. Fikisheni salamu kwa kweli, tunamshukuru, mnafanya kazi nzuri sana TMO. Na TMO tunakushukuru sana kwa muda mfupi, lakini umekamata eneo lako kama upo hapa miaka 10. TMO ye! Lakini pia mheshimiwa diwani, una miezi mingapi?
Na miezi 5.
Ana miezi 5. Ukimwamsha usingizini unampigia simu, anakuambia habari za Saeni, Zogowale, anakuambia Jonuga, anakuambia Vitendo, anakuambia Karabaka, anakuambia Miomboni, anakuambia sijui mambo ya TANESCO wapi huko na maji huko Mlandizi. Kila kitu kipo kwenye fingertips, kwenye mikono, anavijua vitu vyake vizuri sana. Hongera sana mheshimiwa diwani.
Hayawi hayawi hayawi. Na mimi nishakuwa Matumbi, lazima baada ya miezi 7 nije pale makao makuu ya kiwanda, maanake tayari jengo la mama na mtoto tunalo. Hapo vipi? Basi kwa ufupi sana, mgeni rasmi, mimi nipende kutoa shukrani sana, shukrani nyingi sana, hasa kwa moyo wenu wa uzalendo, viongozi wangu mlionitangulia. Hii ni wazi kabisa tumepata viongozi wazalendo, viongozi wenye hofu ya Mungu ambao wanapowania nafasi hizi za uongozi lengo lao ni moja tu, kuwapambania wananchi wao. Mheshimiwa Koka oye! Naamini kabisa bila uzalendo tusingepata hii zahanati ya Saeni. Lakini vile vile ni washukuru sana viongozi wenzangu, bila kumsahau Mheshimiwa Boges ambaye alikuwa diwani, lakini vile vile Mheshimiwa Mwinami ambaye ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Haya yote ni matunda yao. Mimi kama diwani nimekuja kufanya finishing tu. Kwa kweli bila wao tusingekuwa na zahanati hii leo. Mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. CCM oye! Lakini sambamba na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kumshukuru sana mwenyekiti wa halmashauri, nipende kumshukuru sana mkurugenzi wetu, nipende kumshukuru sana DMO ambao kwa namna ya pekee kwa kweli tumefanya kazi. Mheshimiwa DMO nimemsumbua sana. Nilimwambia piga ua zahanati tufungue, tuweke vigoda, tuweke sijui kitu gani. Akaniambia mheshimiwa, sifungui zahanati kwa sababu hakuna makabati ya dawa. Nikamwambia zahanati tutafungua, dawa utakuwa unabeba kwenye gari, unatibu, unarudisha kwenye makabati. Yaani ili mradi tu wananchi hawa wapate huduma. Kwa kweli zahanati hii ni tegemeo na kwa kweli imeokoa maisha ya watu wengi sana, hasa wa ukanda huu. Kama unavyoona ukanda huu una viwanda vingi ambao umeajiri watoto wengi, watoto wetu, watoto kutoka sehemu mbalimbali. Lakini sambamba na hilo, wananchi waliozunguka kata hii ya Misugusugu takribani 14,000 Wote zahanati hii itakuwa tunatusaidia sana. Tulikuwa tunapata changamoto kwenda Mlandizi, wamama wajawazito wakienda kule wanasimangwa, mara waende wapi, yani ilikuwa hakuna uhuru katika matibabu ndani ya kata yetu. Kwa hiyo kwa kupata zahanati hii mimi naamini kabisa wananchi hawa wamefurahi sana, na hata akina mama sasa hivi wengi sana tutajifungua, yani tutabeba ujauzito, maana tulikuwa tuna hofu ya kubeba ujauzito tukiangalia umbali wa kwenda kujifungua. Kwa kweli Mungu akulinde, akusimamie. Na hivi barabara iko ya lami hapa, dakika 2 tu tumeshafika zahanati. Sambamba na hilo, nipende kumshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mwenye duka lake ambaye sisi serikali tunauza bidhaa, Mama Nyamka, lakini na viongozi wa serikali ya kata ya Misugusugu ya CCM, kwa kweli tunafanya kazi, wanafanya kazi vizuri sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Basi bila kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoingia ndani ya jengo, kwa kweli hatuna thamani ndani ya jengo. Jengo ni zuri sana, lakini pamoja na hayo DMO kwa kuona kwamba atafanyaje, namshukuru sana, akaniletea kiti na meza pamoja na benchi, kazi iendelee. Lakini bado viongozi wangu wa serikali na kamati yangu ya maendeleo ya kata walijitahidi, mwenye meza nyumbani alileta, mwenye benchi nyumbani kaleta. Ndio maana unaona huduma hapa imeendelea sana. Kwa kweli nawashukuruni sana sana sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikushukuru sana. Changamoto hapo ni za viti, meza, mabenchi ambayo yanakwenda karibia takribani milioni 7,100,000. Sisi wenyewe tunaahidi kupambana, lakini pia tunakuomba nayo tusaidie, mkurugenzi wetu tusaidie, mwenyekiti wa halmashauri tusaidie, ili mradi tu wananchi hawa wapate huduma nzuri. Mwingine anaweza akatoka nyumbani na stress, lakini akifika akikuta mazingira, vifaa vizuri, mabenchi mazuri, anapona. Sio lazima apate panado. Si.
Majina naitwa Kezia Jacob Olambo, ni mkazi wa Saeni. Kwa kweli nimshukuru Mungu kwa kuwa na zahanati hii tulioletewa katika mtaa wetu wa Saeni. Tulikuwa na changamoto kubwa sana katika mtaa wetu wa Saeni. Kwanza tulikuwa na wamama wajawazito. Sisi wamama wajawazito tulikuwa inabidi tuchukue muda mrefu kutoka hapa mpaka Mlandizi au kutoka hapa mpaka Misugusugu kwa ajili ya kupata huduma ya kujifungua. Lakini hivi sasa nashukuru sana kwamba tunaweza tukajifungulia hapa na hata watoto wetu. Tuna shule tatu hapa. Katika hizi shule tatu tulikuwa tunapata shida sana. Tuna shule ya Zogowale ambayo ina boarding na day school. Wale walikuwa hawawezi kupata huduma kirahisi. Kama mtoto anaumwa au imetokea kuna shida hata usiku, itatulazimu watoke hapa hao watoto mpaka kupelekwa hospitali ya Mlandizi. Kwa kweli tunashukuru sana baada ya kupata hii zahanati, na imani kila kitu kitaenda vizuri na afya zetu zitaimarika.
Asante, asante studio, asante Smata, popote ulipo naomba ukae tayari.
Na nashukuru sana hata leo baada ya kufungua hii zahanati, wanawake wamehamasika kupima
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa zoezi zuri wewe pamoja na waambata wako ambao mmekwisha toka kulifanya.
saratani ya mlango wa kizazi. Kwa kweli tumefurahi sana, maana ni huduma ambayo tulikuwa tunaisikia kwamba inapatikana kwenye mahospitali makubwa, lakini hivi leo imeletwa hapa.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa heshima sasa, wakati meza kuu inavuta pumzi, naomba tupate burudani kidogo kwa muda mchache.
Kwa kweli tunajisikia vizuri na tumefurahi sana. Tunaomba tu kutoa wito na ombi kwa taifa letu na wilaya yetu, mkoa wetu, kwamba waendelee kutuletea madawa ili tuweze kupata matibabu kwa urahisi zaidi.
Tunaye kijana wetu ambaye anafanya muziki na tumekuwa naye katika matukio mbalimbali ya chama pamoja na serikali. Tafadhali Smata, kwa dakika 3 studio mwekee mambo yake vizuri, dakika zake 3 atatupa burudani.
Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefurahi na tunajisikia amani katika mioyo yetu. Mwenyezi Mungu awabariki, ambariki Mama Samia Suluhu Hassan, ambariki Mheshimiwa Koka pamoja na Mheshimiwa diwani wetu ambao wamewezesha na kutupa nguvu hii zahanati mpaka leo kuwepo.
Lakini katika burudani pia inatibu afya ya akili, na tunajua kabisa leo tuko katika jambo la afya. Karibu Smata.
Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Saidi Rashidi Kondo, ni mkazi wa mitaa hii mitatu ya Zojosa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea kitu kizuri hiki kwa ajili ya afya zetu, na zahanati hii tumeitabikia kwa muda mrefu, lakini mpaka leo kufikia leo zahanati yetu imekamilika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini, na ndio maana tumehamasika hata kupima kwa hiari. Mimi mmoja binafsi nimepima kupima afya kwa maana damu na nini, na nikaenda pia kutoa damu. Nimetoa damu kwa maana mimi afya yangu iko vizuri, najua hata wengine wenye matatizo wanaweza wakasaidiwa kupitia damu niliyoitoa mimi. Kwanza tuishukuru pia serikali. Zamani tulikuwa na matatizo sana kwenye eneo letu hili, hasa barabara, maji, umeme, Na matibabu kama zahanati tulikuwa tunaenda muda mrefu, umbali mrefu, lakini kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi na familia zetu tunakwenda vizuri.